Mvua kubwa zitazidi kunyesha nchini hadi mwezi wa sita. Kufikia sasa kaunti 33 zimeathiriwa na mafuriko na watu 237 kufariki.
Experts are telling us rains will go on up to the end of this month, and going into June we'll still receive heavy rains that will cause more flooding, more displacement around our swollen rivers like Nzoia, Nyando, Yala, all the way to Tana, Sabaki. All these rivers will displace those that are close to their banks as they burst their banks.
Viwango vya maji katika ziwa Naivasha vimepanda kupita kiasi na kuathiri wanaoishi kando ya ziwa.
Our resilience as a nation has been tested, but never to this level. Because we are dealing with COVID-19, we were dealing with locusts, now we are dealing with the heavy rains and the floods and displacement. We are also dealing with loss of lives apart from the displacement that we are seeing here. And when we are talking about over 1860 households, we are talking of over 6,000 people.
So part of the discussion we'll be having with, this is something that we will escalate to cabinet, is how to deal with this situation where a number of people in the long term have settled within what should have been a protected riparian reserve.
Kambi ya kuwasaidia wahanga wa mafuriko Baringo imemezwa na maji na kupotezea zaidi ya watu 6,000 makazi, wakiwemo maafisa wa usalama. Aidha, mali ya thamani ya juu imeharibiwa. Maeneo yaliyoathiriwa sana ni Nosukuro, Ng'ambo na Salabani.
We want to call upon the government to assist us. One, by sending a team of experts who can understand what's happening with these lakes so that they can write a comprehensive report that will assist the government for long-term plan and budgeting for these floods and extension of these lakes.
Mbali na Baringo, kaunti ya Tana River pia imeathiriwa na mafuriko, kwani mafuriko yamefukuza wakazi zaidi ya 5,000 kutoka nyumba zao. Barabara aidha zimeharibiwa kwenye miundo mbinu ya barabara kuu ya Mombasa Hola Garissa.
Anybody who is in the path of flood waters must move. And I'm glad people here are moving and want to ensure that they actually move as fast as possible.
Kufikia sasa watu 800,000 hawana makao katika maeneo tofauti nchini wakihitaji msaada kutoka kwa Wasamaria wema. Kwa serikali kazi ipo kukabili majanga mawili, korona na mafuriko yanayohangaisha maisha ya Wakenya. Laban Shaban, KUTV.